Kuanzia mwishoni mwa wiki iliyopita, siku ya Ijumaa, tumekuwa na wenzetu kutoka Falme za Kiarabu, Saudi Arabia, kupitia programu ya King Suleiman. Na hii sio mara yao ya kwanza. Mara ya kwanza kabisa kuja hapa ilikuwa mwaka 2015 taasisi tu ilipoanzishwa, na wamekuja hapa kufanya vitu viwili vikubwa. Kwanza kutusaidia katika upasuaji wa watoto kwa sababu utaalamu wao uko wa juu zaidi. Kwa hiyo kutakuwa na ile transfer of knowledge, yani transfer of skills. Lakini la pili kutoa msaada kwa hawa watoto. Mpaka leo kutoka Ijumaa tumeshaweza kupasua watoto 30 kwa kutumia tundu dogo kwenye paja na kwenda kwenye moyo, na tumefanya wagonjwa watoto 21 kwenye upande wa kupasua kifua kabisa na kufanya tiba. Kwa hiyo utaona kwa upasuaji tu tumeshapasua kwa hizi siku 4 tumeshapasua watoto 21, na tunashukuru Mungu mpaka sasa hivi watoto wote wako salama na wengine wameshaanza kuruhusiwa kurudi nyumbani. Vile vile katika kipindi hicho hicho tumeweza kufanya chunguzi kwa watoto 170 ambao leo tunaendelea na operation na kesho siku yao ya mwisho, na baada ya hapo tutaendelea sisi na madaktari wetu wa watoto wa Kitanzania kwa hawa wagonjwa ambao wameshakuwa screen, kwa sababu vifaa vyote tiba ambavyo wamekuja navyo vyenye gharama kubwa karibu dola 700,000 za Kimarekani vitabaki hapa na sisi kuweza kuendelea kutoa tiba kwa hawa watoto wengine waliobaki.
My name is Dr. Luai Abdul Samad. I'm a consultant, pediatric intensivist from Saudi Arabia. This is our third mission through King Salman Humanitarian and Relief Center. Our first mission was 2019. The second one was last year, and this is the third one. This mission is targeting pediatric patients, kids with congenital heart defects. And the age range is anywhere between 0 until 14 or 15 years old kids. It is divided into two parts. There is a surgical part where those kids would go to the theater, undergo open heart surgery to repair the defect. And the second part is what we call interventional cath, where those patients with some types of congenital heart diseases go to the cath lab and undergo catheterization to treat the defect. Walillah alhamd, this is our fifth day in the Jakaya Kikwete Cardiac Institute, and we have done about 27 open heart surgeries for kids and almost 40 interventional cath. Thank God all those procedures were successful, and some of those patients actually are already home. Others are waiting to go home. We are hoping to do at least 75 total number of cases. This is really always nice to come back to this center, to Tanzania. It's a beautiful country, and this center is a very impressive institute led by Professor Janabi and all the local staff. They are amazing. That would include physicians, nurses, and it is amazing that every year we come to this center and we see the amount of improvement and expansion, both in the physical place, equipment, and also in the experience of the manpower and their ability to perform the most complex procedures with a minimal supervision from our side. So I would like to thank all the local Tanzanian people from the government of Tanzania, the leaders of this Cardiac Institute. I would like to thank King Salman Humanitarian Center and all the volunteers that left their countries, their homes, their families to come and help kids in Tanzania and all over the world.